Mahafali ni hitimisho la miaka 4 shuleni na tunu kwa wahitimu baada ya kuvuka milima na mabonde katika utafutaji wa elimu kama walivyofanya wahitimu wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Mbagala. Wahitimu hawa wana vipaji vya aina mbalimbali na hapa wanakonga nyoyo za hadhira kwa ngoma na maonyesho ya mavazi.
Kwa hiyo sisi hapa Mbagala sio taaluma tu, pia tunaangalia na upande wa michezo, burudani kwa ujumla.
Ndoto za wahitimu hawa ni kuendeleza vipaji vyao baada ya kuhitimu masomo yao ili viwe ajira kwao.
Nitafanya mazoezi kwa bidii ili nifike ninapotaka kufika.
Okay, unaambiaje wenzako wenye vipaji kama wewe kujiendeleza?
Nahamasisha wasiogope, wanasema mchezo wa riadha ni wa kiume tu. Huo ni wote wote tu kujaribu, kufanya mazoezi kwa bidii na kuja unafanikiwa baadaye.
I can believe I've been touching the angel with love. Na shauri wa focus zaidi kwenye mazoezi, wajiamini, waonyeshe vipaji vyao ili wapate fursa. Lakini tunafanya kile moyo unapenda. Kama moyo unapenda, unaweza ukafanya kitu kizuri zaidi kuliko cha kushinikizwa kwa influence ya mtu fulani. So kupitia vipaji walivyokuwa navyo, wajitoe, wawekeze kupitia vipaji vyao na watafika mbali.
Wote malaika na mabawa yao, wote wanakuiga wendo mama yao, mjue na tabia sisemi nao, sisemi oh baby upo sawa nao. Napenda sana kuimba lakini sina zaidi cha kusema, lakini labda nipate sapoti kwa sababu vitu vingine vinahitajika sapoti zaidi ili mradi kuendelezwa. Na nasema hivyo kwa kumaanisha kwamba siwezi mimi kujiendeleza mimi kama mimi kwa sababu sina kitu cha kiasi, sina kipato cha kujiendeleza kipaji changu, lakini ikitokea labda mtu ananichukua na kuniendeleza kipaji changu itakuwa ni rahisi kwa upande wangu.
Unaizungumziaje michezo kwa ujumla kwenye shule yako?
Kwa majina naitwa Joha Simba Mohamed, ni mwanafunzi muhitimu wa mwaka huu 2021. Kiukweli hali ya michezo ni inaendelea vizuri na pia tunamshukuru Mungu katika shule yetu inashiriki katika sehemu mbalimbali na pia inajitahidi kiukweli.
Unaambia nini sasa wanafunzi ambao nchi nzima wana vipaji vya michezo?
Mimi nawaambia tu yani wasikate tamaa, waendelee kufanya juhudi, yani wafanye mazoezi mara kwa mara na wajitahidi. Kwa uwezo wa Mungu watafanikiwa na vipaji.
Na wazazi unawapa ujumbe gani hasa kuhakikisha kwamba vijana wao wanafanya mazoezi?
Kwa wazazi mimi nawaambia kwamba wawape ushirikiano watoto wao wote ambao wenye vipaji, wawasaidie kwa kile ambacho mtoto ambacho yani amejaliwa kutoka kwa Mungu.
Wazazi nao hawako kando. Hapa wanatoa wito kwa vijana hawa kujiandaa vyema na mitihani yao huku wakijua vipaji walivyonavyo ni ajira.
Kwa majina naitwa Tatu Simba Mohamed, mimi ni dada na pia ni mlezi, na ujumbe ninaompa mdogo wangu kwamba ajitahidi katika masomo. Hapa hajamaliza bado, bado hajamaliza, ndio kwanza safari inaanza, japokuwa kuna mitihani hapa na pale mnakutana nayo mkisha kuwa mayatima, lakini najitahidi kumweleza mdogo wangu hapa sio mwisho, tujitahidi. Anachowashauri waendelee kujisomea japokuwa wanavyorudi majumbani, kwa sababu bado safari kama nilivyoongea mwanzo, safari bado inaendelea. Wasifikiri wanavyorudi nyumbani ndio wamemaliza. Wafanye mitihani vizuri, waachane na vishawishi, waachane na mambo ya kidunia. Ni hivyo tu ninachowashauri.
Lakini pia kuna vijana wanaomaliza form 4 pia wana vipaji vingi sana vya michezo mbalimbali. Wao nao unawapa ujumbe gani?
Michezo iendelezwe wanapokuwa nyumbani, wasiache. Yeah, kama una kipaji unavyorudi nyumbani, basi kiendeleze hicho kipaji cha mchezo, kama ni mpira, kama ni jogging, kama ni nini, yani usiache. Ni hivyo.
Hisi na michango kwenye pengine unaweza kupata ajira kupitia michezo.
Ni kweli mchango upo, mnaweza mkapata ajira, unaweza ukapata kila kitu kupitia michezo.
Kama hao, mimi naomba waendeleze vipaji vyao, yani wavipe tu nafasi kubwa kama wanavyoipa nafasi elimu ya darasani na vipaji pia waweke, yani wawe na nafasi kubwa kuvifuatilia pia, wasidharau.
Na wewe kama mzazi pengine una nafasi hiyo, unawaambiaje wazazi wengine hasa kuhakikisha kwamba vipaji hivyo vya watoto wao vinaendelezwa?
Mimi nawaomba tu wasiwabane, maana kuna wazazi wengine wanaona kama mtoto anaweza akafanya kitu hiki akaona kama ni kitu cha kijinga, lakini kumbe baadaye kinaweza kikampa manufaa zaidi. Unaona?
Umeniambia mwanao anachora, utafanya nini ili aendelee kuwa mchoraji pamoja na kwamba anamaliza form 4?
Mimi mwanangu akionyesha kipaji chake cha uchoraji, kama nikiona kwamba huko ndipo alipoegemea, nitamwendeleza kwa staili ambayo anayotaka yeye. Na pia mwanangu mimi ni ana ubunifu fulani wa kuchezea vifaa vya umeme. Yaani kuna kitu labda ndani kinaweza kikaharibika, mimi nikaona kama kimeshaharibika kabisa, lakini mwanangu ni Agnerus anaweza akasema mama subiri, nikiangalia kikiangalia unaweza kukuta hata pengine inawaka, au simu ikiharibika utakuta simu imezima kabisa, anaifungua kila kitu, baadaye anairudisha upya. Kwa hiyo pia ni kipaji.
Mamlaka zinaahidi kuendeleza kutoa msaada wa hali na mali kuendeleza vipaji vya wahitimu hawa na wale wanaobaki shule ili kutimiza ile ndoto ya michezo ni ajira.
Tunachokifanya ni kwamba ile ratiba ya michezo inafuatiwa kama ilivyo katika ratiba ya shule, na pia wachezaji wa michezo yote ya timu ya shule kila siku kuanzia saa 9 mpaka saa 11 huwa wanafanya mazoezi. Ila pia kuna changamoto ambayo inatukabili. Changamoto kubwa sana, hatuna uwanja wa netball, hatuna uwanja wa handball, hatuna uwanja wa volleyball, hatuna uwanja wa basketball. Pia hatuna mipira ya kutosha, hatuna jezi, hatuna bips na koni kwa ajili ya mazoezi.
Unawaambia nini sasa wanamichezo wafadhili ambao wanaweza kusaidia eneo hili?
Kikubwa napenda kuwaomba wajitokeze katika kutoa hizi facilities za michezo, hasa kutujengea uwanja ambao uwanja wa netball unaweza kutumika katika basketball pamoja na volleyball. Pia wajitokeze kutupatia vifaa vya michezo ili vijana wetu waweze kusonga mbele kimichezo.
Tunaambiwa michezo ni ajira, unaambia nini wanafunzi?
Ni kweli michezo ni ajira, kwani ukiangalia tuna msichana mmoja alimaliza kidato cha 4 mwaka 2019, sasa hivi anachezea timu ya Fountain Gate. Kwa hiyo kupitia michezo amepata ajira. Pia tuna wasichana wawili wanacheza timu ya kabadi ya taifa.
Okay, kwa hiyo unawapa ujumbe gani vijana wengine wenye vipaji?
Ujumbe ni kwamba wenye vipaji watumie vipaji vyao, wasijifiche. Vipaji vyao vinavyoonekana wanaweza kutoka kupitia michezo mbalimbali walionayo. Pia tuna watoto wazuri wa riadha wapo hapa wazuri sana.
Nimeshawaelekeza vijana wangu waje mashuleni sasa tuanzishe mashindano ya mashule. Tunaanzisha mashindano, at the same time tunagawa vifaa vya michezo katika mashule yetu. Kwa hiyo katika shule hizi tumeona kuna wanafunzi ambao wanapenda mpira wa miguu wa wanaume na wanafunzi wa kike wapo wanaopenda mipira wa miguu ya wanawake. Mashindano hayo yote tutayaanzisha na hatimaye sasa tutagawa vifaa katika shule hizo mbalimbali za msingi na sekondari katika jimbo letu la Mbagala. Kiujumla katika jimbo la Mbagala, lengo letu kubwa pamoja na kuleta maendeleo ni kuinua vipaji vya vijana wetu. Kuna vijana wakakamavu, kuna vijana wasanii, kuna vijana wamecheza ngoma, tumeambiwa wameenda mpaka Mtwara huko Lindi. Kwa hivi vyote tunavizingatia na hatimaye tutakuja kuvihakikisha tunaviibua vipaji hivyo vya vijana wetu.
Bila shaka umefaidi vya kutosha makala haya. Ni mtayarishaji wako Malio CHETO. Kwa heri kwa sasa.